Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33, nitasoma kwa jina la Yesu. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakueleza ujumbe mfupi sana alafu tuombe sana. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu la kutuumba ni sisi kuutafuta ufalme wake. Kusudi la Mungu la kutuumba sisi ni ili tumpende, tumtumikie, tumwabudu na tumsifu. Kuna ufalme wa Mungu hapa duniani na kuna ufalme wa giza. Ili mtu aweze kufanikiwa ni lazima ategemee ufalme mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umechaguliwa na Mungu, ukaumbwa, ukazaliwa, ukakaa katika dini, ukaishi katika kawaida ya ulimwengu, Yesu akaja akakutafuta, akakuokoa. Sasa lazima ujue kazi ulio nayo kubwa ni kukaa katika ufalme wa Mungu. Kuishi kwetu hapa duniani ni uchaguzi. Ziko njia mbili, ya motoni na ya kwenda mbinguni. Mwanadamu amepewa akili na utashi wa kutambua mema na mabaya. Ukishavuka miaka 18 unaweza kuchagua. Asubuhi ya leo wakati ninaomba, nilikuwa nataka kuongea habari nyingine. Mungu akaniambia, Nabii Oliver, nenda kaeleze kwa habari ya ufalme wangu. Watu wangu nataka wanitafute mimi, alafu nitawazidishia kila kitu wanachokihitaji. Bwana asifiwe. Wewe uliyeko hapa kanisani, wewe ambaye uko kwenye wokovu, una kusudi katika maisha yako. Mungu anataka umpende. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka umwabudu. Mungu anataka umsifu. Kusudi la Mungu katika maisha yetu haliwezi kuzuilika. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa gharama. Bwana asifiwe. Mtu ambaye umechagua kusaidiwa na huu ufalme wa Mungu, kuna kanuni za kufanya, kuna vitu vya kufanya. Wako watu wengi wamechagua kwenda kusaidiwa na ufalme wa giza, alafu mwisho wake ni kifo na mauti. Sisi tunayo neema, tumechagua kukaa katika ufalme wa Mungu na tutakuwa na uzima wa milele leo na baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi utafuteni kwanza, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Watu wengi waliookoka na ambao hawajaokoka wanatamani wawe na maisha mazuri, wawe na furaha, wawe na kicheko, wawe na nyumba, wale vizuri, walale vizuri, wavae vizuri, watembee na magari makubwa, wamiliki na kutawala. Of course ni mpango wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tumeletwa hapa duniani tule, tunywe, tufurahi, tuenjoy. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale. Tuko hapa tutawale. Lakini asubuhi ya leo, kama Mungu anakufungua macho ya rohoni na masikio ya rohoni, utaanza kuutafuta ufalme wake, alafu yeye atakupa vitu vingine vyote unavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuagiza wewe, achana na vitu vingi unavyoviwaza. Acha kwenda kwenye ufalme mwingine kuhitaji msaada. Nilihubiri Jumapili iliyopita nikasema, kama kuna kitu mtu uliyeokoka unatakiwa kukifanya ni kuhakikisha haurudi nyuma katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka ni mwaka wa habari njema. Mungu ametangaza kupitia nabii mke kwamba kila mwezi ni habari njema. Kwa nini habari njema? Kwa sababu kila mtu aliyezaliwa na Mungu amepewa kushinda. Ukishaokoka msaada wako ni kwa Mungu, sio kwa mashetani. Ukishaokoka msaada wako uko kwa baba yako Mungu, sio kwa Lucifer Akuzidishe. Mungu anataka akupe kila kitu, lakini ukiwa ndani ya Yesu. Ili ufalme wa Mungu udhihirike katika maisha yako, ni lazima ujue ya kwamba Yesu ndiye mkuu na umtazame yeye. Tito 2:13. Yesu ndiye mwalimu wetu. Sisi tunatakiwa tujifunze kwake. Tukishaokoka hatutakiwi kujifunza kwenye dini, hatutakiwi kujifunza kwa kawaida ya ulimwengu, hatutakiwi kwenda kuuliza maswali yetu kwa wapagani. Tunaenda kuuliza kwenye ufalme mwingine. Haleluya. Mungu anataka utulie ndani ya ufalme wake, uombe, ufunge, ule na kunywa katika ufalme wake. Soma Tito 2:13.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kama umechagua kwamba Yesu ndiye mtetezi wako, utamtazama yeye. Iwe jua iwe mvua, utamwangalia Yesu. Mtu ambaye ameamua kukaa katika ufalme wa Mungu anatakiwa kujua kuishi kusudi. Kukaa katika ufalme kuna gharama ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kuutafuta uso wa Mungu kila itwapo leo. Gharama ya kutoa muda na sadaka zako kwa Mungu. Gharama ya kutembea na Mungu. Sara alisubiri kubarikiwa na Mungu. Unapoamua kukaa katika ufalme wa Mungu, kuna gharama ya kusubiri. Kama Sara na Ibrahim walivyomsubiri mtoto Isaka kwa muda mrefu. Wewe ambaye umechagua kukaa katika ufalme wa Mungu, lazima umsubiri Mungu, lazima usubiri kubarikiwa na Mungu. Acha kuhangaika kwenda kutafuta baraka kwa shetani na watu ambao hawajaamini, inamuuzi Mungu. Sikia neno la kinabii. Mtu ambaye umechagua kukaa katika ufalme wa Mungu, kuna gharama nyingine ya kulipa, ni kutangaza msamaha kwa kila anayekukosea. Ili ufalme uweze kumiliki na kutawala, lazima uwe ni mtu wa msamaha. Kama wewe ni mtu wa vinyongo na visasi, sahau kubarikiwa na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego iliwagharimu wao kuishi, kukaa katika sheria ya Mungu wao na wakatoka katika moto. Unapitia jaribu gani? Mungu anataka uendelee kubaki kukaa katika sheria yake. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, watu walioamua kwamba sisi tutamtegemea Mungu, hatutoangalia kushoto wala kulia. Hata kama Mungu amechelewa kujibu, tutamsubiri. Kama una safari, utajifunza kumsubiri Mungu, utajifunza kutafuta uso wa Mungu, utajifunza kutangaza msamaha. Mungu akusaidie. Wanafunzi wa Yesu walilipa gharama ya kutembea na yeye. Mimi na wewe, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Pigie Yesu makofi. Sisi tunatakiwa tujifunze kwa Yesu, sio kwenye dini. Haleluya. Alafu muamini nabii utadhibitika. Amini manabii, muamini Mungu utadhibitika. Alafu amini manabii wake utafanikiwa. Kama umechagua kukaa katika ufalme wa Mungu, kuna viongozi katika huo ufalme. Katika ufalme wa giza, viongozi kule ni wachawi, waganga, nguvu za giza, ufalme na mamlaka, ndo au Freemason na mambo mengi mengi. Kama umechagua kukaa katika ufalme wa Mungu, kuna malaika, kuna watumishi wake, manabii, mitume, wainjilisti na wachungaji. Wasikilize. Bwana asifiwe. Walio katika ufalme wa giza wanafuata taratibu na kanuni: chinja, ua, toa mama yako, toa rafiki yako, toa sijui nini na nini, lipa gharama ya muda. Ufalme wa Mungu unataka ukubali kulipa gharama ya muda, gharama ya maombi, gharama ya kumtafuta Mungu, gharama ya kusubiri nyakati na majira ya Mungu. Pokea hiyo neema. Kama una haraka, wewe utatoka, utoiona haki yake. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walilipa gharama. Mimi na wewe tunatakiwa kulipa gharama ya kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu sio kazi rahisi mtu uliyeokoka.
Kutembea na Yesu na kukaa katika ufalme kuna gharimu usingizi. Kuna wakati Mungu anataka usilale, alafu nimekuwa nikisema umelala, Roho Mtakatifu anakukosesha amani, unaamka, sijui nikanywe maji, sijui niende. Usinywe maji, Bwana anataka uombe. Haleluya. Haleluya. Sijui ni chati au niwashe TV. Usingizi umekata ghafla, huna mawazo, huna madeni. Kwa nini usingizi umekata? Roho Mtakatifu shuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu wana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa ufalme, atakuamsha, atakukumbusha yote, atakwambia sasa hivi omba. Kuna wakati Mungu anasababisha matukio katika maisha yako ili wewe uwe karibu na yeye. Haleluya. Sio shetani. Shetani amenikaba, napita. Hapana, Bwana anataka concentration. Mfalme anataka akupate kupitia mateso. Pokea hiyo neema. Kutembea na yeye, kukaa katika ufalme, kuna gharama ya kulipa, gharama ya usingizi. Yohana 20, soma ule mstari wa kwanza na wa pili. Lazima ukubali kuacha usingizi.
Yohana Mtakatifu sura 20 mstari wa kwanza na wa pili, nitasoma kwa jina la Yesu. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Bwana asifiwe. Kama unataka unakaa katika ufalme wa Mungu, lazima ikugharimu usingizi. Kuna wakati mfalme hataki ulale, anataka useme na yeye. Haleluya. Mariamu Magdalena ilimgharimu kuamka alfajiri na mapema kwenda kutazama Yesu. Ikugharimu wewe na kuombea neema mwezi wa pili ya kuamka usiku kuomba, ya kuamka alfajiri kusema na Mungu. Pokea hiyo neema. Kutembea na Mungu kuna gharimu usingizi. Kutembea na Mungu kuna masharti. Usipokee kila zawadi. Zawadi nyingine inakuja kukutenga na Mungu. Bwana asifiwe. Inakuja kukutenga na Mungu. Mungu anataka uwe mwaminifu, utende sawasawa na maagizo yake, ushinde dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi ni tamu, imelitesa kanisa la leo. Kama unaamini ya kwamba Yesu ndiye mfalme katika maisha yako, ana nguvu ya kukushindia tamaa ya mwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye yuko kwenye ufalme atalilinda hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe na mimi, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Acha kuliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu nyota yake imeharibiwa hapa kwa sababu ya uzinzi, leo inarejea. Nasema leo inarejea. Nimesema kwenye kila ufalme kuna kanuni. Kwenye ufalme wa giza wanaua, wanachinja, wana vikao vya siri, wanaabudu, wanaomba maombi yao ya kishetani. Lakini kwenye ufalme wa Mungu tunamsifu, tunamwabudu, tunamuinua na tuna maintain utakatifu. Bwana asifiwe. Kama unataka kuzidishwa, kimbia dhambi ya uzinzi. Shinda. Yusufu anashawishiwa na mke wa Potifa azini naye, alikataa. Kuna mahali pa kusema hapana kwa dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu, utaona baraka za Mungu. Mwambie Mungu kupitia Zaburi ya 143:10, anasema unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Tamani kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ukitamani kuyatenda yatakujilia. Mtu ambaye yuko katika ufalme atajitahidi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Zaburi ya B. Hebu soma. Unaweza kudhani umeokoka, mbona nimechelewa? Mbona sina hiki? Mbona tangu nimeokoka maisha yangu yako hivi? Huduma yangu iko hivi. Hivi niko hivi na hivi na hivi. Uwe mwaminifu hata kufa.
Mithali 10 mstari wa 20b, nitasoma kwa jina la Yesu. Moyo wa mtu mbaya haufai kitu.
Mungu anaangalia moyo. Moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Jitahidi mwezi wa pili ubaya uondoke ndani yako, hasira iondoke ndani yako, wivu uondoke ndani yako, chuki iondoke ndani yako, uzione baraka za Mungu akuzidishe. Kuna uwezo ndani yako. Mtu ukishaingia katika ufalme immediately unapewa uwezo. Ni kama jeshini. Ukishamaliza mafunzo, si unavishwa uniform, watu wanakutambua wewe ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Shetani akikuona, na kadri unavyozidi kuwa mwaminifu una vyeo. Nikijiangalia najiona nina vyeo. Pokea neema na wewe. Haujaokoka kwa hasara. Wewe ni mwanajeshi tayari, una mahali unapategemea. Tayari una ufalme ambao umejiunga nao. Usiishi kiasara hasara. Kwenye maandamano upo, kwenye sijui vikao vya dini upo, kwenye mpira upo. Mtu ambaye ni mwanajeshi ali barabarani ovyo ovyo. Haleluya! Mtu ambaye ni mwanajeshi haendi kila mara, anatembea kwa ujasiri akijua yeye ametumwa kuilinda nchi. Iko nchi, huu ulimwengu umepewa wewe na Yesu, uilinde, uitunze. Haleluya! Wewe ni mwanajeshi katika ulimwengu wa roho, tamka chochote. Bwana asifiwe. Ndani yako uko uwezo. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa nini unajiona dhaifu? Kuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Nasema ndani yako kuna uwezo. Acha kwenda kutafuta msaada kwa Freemason. Ule ni ufalme mwingine, utakufa. Haleluya. Usiende kwenye ufalme mwingine kutafuta. Hivi mimi nafanya kazi Pepsi, niende Coca-Cola naombeni mshahara, watanipa? Eti kwa sababu zote ni soda? Hapana. Pigia Yesu makofi. Kama unafanya kazi Pepsi, utalipwa mshahara wako Pepsi. Wewe umeokoka, unampigia mpagani na madeni, nisaidie. Atakwambia mkane huyo Yesu wako nikusaidie. Usimkane Yesu mwana wa Mungu. Tamfaidia nini mtu akipata vitu vyote vya ulimwengu huu akaipoteza nafsi yake? Hebu Mungu akusaidie. Haleluya. Hautakiwi utafute msaada kwenye ufalme mwingine. Mtwike mzigo yako yote. Kumbuka wewe ulichaguliwa. Warumi 8:29. Wewe ulichaguliwa. Yaani kuna mahali ulikuwa, Bwana akakutoa, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, za ukoo, za dhambi, za ulevi, za umalaya, za kila kitu, akatuhamisha. Karaboshantaram. Ulihamishwa wewe. Haleluya. Na aliye kwenye ufalme kubarikiwa ni lazima. It is just a matter of time. Kubarikiwa, kuinuliwa, kung'aa ni lazima. Maana tumemtegemea mtu ambaye aishi, hajawahi kubadilika. Kabla sisi hatujazaliwa alikuweko. Mpigie Yesu makofi. Wewe ndio bosi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.